Makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu amesema nguvu ya umma na nguvu ya jumuiya ya kimataifa zikitumika kushinikiza serikali na vyombo vya usalama vya Tanzania kuchunguzwa na kusafishwa inaweza ikawa njia sahihi ya kumaliza matukio ya utekaji unaofanywa na wasiojulikana nchini Tanzania.
Presha ya umma na presha ya jumuiya ya kimataifa.
Umma ufanyeje?
Umma uchukue hatua zote unazoweza kuzichukua, zozote zile. Tusifundishane kama watu wasiokuwa na akili, watu wadogo. Watu wachukue hatua wanazoona zinafaa kushinikiza vyombo vya usalama vya nchi hii vichunguzwe na visafishwe, na jumuiya ya kimataifa isiishie tu kupiga kulalamika, ichukue hatua vile vile.
Lissu ametoa kauli hiyo leo kufuatia mauaji ya kikatili ya kada wa Chadema Ally Kibao na matukio ya utekaji yanayoendelea, ambapo amesema ni kinaya kwa jeshi la polisi kusema inachunguza matukio ya utekaji ili hali wao ndio watuhumiwa wakuu.
Vyombo vya usalama ndio watuhumiwa wa kwanza.
Hii hatua unaiona?
Jeshi la polisi, idara ya usalama ambayo sasa anaiongoza mwenyewe, idara ya usalama wa taifa anayoiongoza mwenyewe, jeshi la polisi ndio watuhumiwa wa kwanza. Watajichunguzaje? Lini jeshi la polisi liliwahi kuchunguza chochote cha mambo haya? Lini usalama wa taifa waliwahi kuchunguza chochote cha mambo haya? Lini? Kwa kutuambia kwamba vyombo vya usalama vichunguze, vimchunguze, hauwezi ukajichunguza vyenyewe. Vyombo vya usalama vinahitaji kuchunguzwa, vinahitaji kuchunguzwa, kusafishwa, kuhakikisha kwamba tuna vyombo vya usalama kweli, hatuna majambazi na vibaka waliovaa uniformu na wanaolipwa mshahara wa umma.
Nani anaweza kuchunguza vyombo vya usalama?
Kuna taratibu zinazojulikana za kimataifa za kuweza kuchunguza haya. Utaratibu wa kawaida kabisa huwa ni utaratibu wa Judicial Commission of Inquiry, tume ya kijaji ya uchunguzi. Sasa tatizo la tume ya aina hiyo kwa kwetu ni kwamba inaripoti kwa rais na taarifa yake inakuwa siri. Kwa hiyo huko sio pakwenda. Pakwenda, namna pekee na halali ya kuchunguza hili ni kuleta uchunguzi wa kimataifa. Tufanye kama walivyofanya jirani zetu wa Kenya mwaka fulani, miaka ya Moi, walikuwa wanauaua watu hivi hivi, tekaji hivi hivi. Walileta wachunguzi wapelelezi kutoka Scotland Yard wakaja kuchunguza. Na kwetu, kwa wenye kumbukumbu kama mimi, nakumbuka ilipoungua jengo la Benki Kuu mwaka fulani, walileta wapelelezi kutoka nje. Kwa hiyo kwenye hili ambalo vyombo vya ulinzi na usalama vyenyewe ndio watuhumiwa wa kwanza, inabidi wachunguzwe na watu wanaoaminika, sio wajichunguze wao. Huko tutakuwa tunadanganyana.
Baada ya mashauriano na viongozi wote katika ngazi zote hizi, tumekubaliana watu pekee ambao tuna imani wanaweza kuja kufanya uchunguzi wa haki katika nchi yetu iwe lazima ni chombo cha kimataifa cha uchunguzi, na kipekee tumependekeza chombo kinachoitwa Scotland Yard kutoka jeshi la polisi la Uingereza kuja kufanya uchunguzi huu. Peoples. Kwa hiyo position ya chama na wanachama inakwenda hatua moja kutaka sasa Scotland Yard ije ichunguze matukio mbalimbali ya utesaji, upigaji watu risasi, uumizaji na uuaji wa watu.
Pamoja na hayo, Lissu amezitaka jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua zaidi na sio tu kutoa tamko, kwa sababu matukio haya yamekuwa ni kama ya kawaida nchini Tanzania, hususan nyakati za kuelekea uchaguzi, huku walengwa wakiwa ni wanaharakati na wanasiasa wa upinzani. Kevin Sewe, Mwanzo TV.